Maelfu ya wafanyikazi wa umma ama civil servants ukipenda, wanapitia hali ngumu ya kimaisha sasa hivi kwa sababu ya madeni. Unapata kwamba pesa wanaokatwa pale ni nyingi, na inasemekana kwamba hata ile sheria ambayo huwa imewekwa pale kwamba employer ama mtu yote afai kukata mfanyikazi zaidi ya 2/3 ya mshahara ambayo anapata pale net. Inasemekana kwamba baadhi ya wafanyikazi wa umma wanakatwa madeni ambapo ukijumuisha wanabaki bila chochote cha kuweza kugharamia maisha yao. Kwa hivyo inasemekana kwamba wengi wanaishi kwa hali ya umaskini, na inasemekana kwamba ikiwa hatua itaweza kuchukuliwa, basi huenda labda litachangia wengi wa wafanyikazi wa umma kujihusisha na mambo ya ufisadi na mambo kama hayo. Msikilizaji, Mm-mm.
Gidi, unaweza imagine eh? Yaani nilikuwa nafanya hiyo hesabu kama unapata shilingi 10,000 ndio mshahara wako.
Mm. Mm.
Sasa kulingana na hizo deductions, take home ni 3000 peke yake.
Mm. Hiyo ndio take home.
Hiyo ndio take home. Kwa hivyo unapata kwamba
Mm.